Yoka ngai me mpo na nyama te, mpo na banyama nde eko.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Acha basi tu niendelee kubashukuru nye bote wenye munakuwa mko toujours branché, mko toujours scotché. Franchement mimi nabapenda sana na mimi nawazia mko bengi tena zaidi ya bengi wenye kwa hiyo wakati mumekuwa scotché na mumehakikisha limoya na mie franchement ke mumekuwa scotché. Badadetu ya bie, bakaka, bapapa, bakaka, mimi nawazia kila kitu imekuwa mzuri. Alors batoto yetu ya makote ya Bakoko, batu ya Ndibe, batoto yetu ya Lopa, batu yote ya makoti ya kule Lengabo, batu ya Lembabo, franchement tunabachema sana. Mimi nawazia kwa hiyo wakati ni wakati nzuri yenye unaweza andikia mwenzako message na kumwambia useme tayari kipindi imeanza, tayari kipindi vitu vimekuwa mzuri. Franchement mimi nabapenda sana kunye bote wenye munakuwa kamushaanza niandikia masinyi de na kuniambia KAKA ENOCK, vitu viko mzuri. Inaweza kuwa pengine ni mara yako ya kwanza kunifata, ni mara yako ya kwanza kunifata. Hii kipindi banaitaka Planète des Amoureux, banaitaka Planète des Amoureux. Ni kipindi ya kosei, kipindi yenye inakira kama ide zote. Uko dada, uko papa, uko kaka, tutakusaidia ku problème yenye uko nayo. C'est pourquoi tunajikazaka tuongee kila kitu yenye umwe tulitayarisha. Na leo tena niko na kateme kabie kenye bwana nilipenda hapa tena. E bwana, tufatane mzuri. Na vitu tayari viko hapa, viko disponible kubote wenye ha bayapata vitu yabo, memushogope, vitu vitakuwa mzuri. Message zenu iko nazipata, merci beaucoup kunitumia masinyi de v na kuniambia KAKA ENOCK, mimi niko scotché. Hii kipindi banaitaka Planète des Amoureux. Tuko ku Radio Communautaire Maendeleo 93.5. Radio Communautaire Maendeleo 93.5. Tunapatikana hapa mjini Bunia. Précisément pa Kuepo, unaambia tu taximan akulete Kuepo, nzo kwenye kunapatikana Radio Communautaire Maendeleo. Frekase yetu ni 93.5. Na usijali ndakupatia masiku za emission zenye mimi nakuwa ku radio. Kila kitu kiko mzuri paske mimi nawazia umekuwa branché na umeandikia rafiki yako message ke vitu viko mzuri. Alors, kitu ya kwanza yenye nilipenda nikushaurie kwanza mwai asubuhi ya leo, nilipenda ni kumontrer combien de fois que sie ba jeune tungali mu confusion ya amour. Faut mna bambia kikweli, sie ba jeune tungali mu confusion sana, na nishaka bambia wakati yenye unapenda mtu kiroho, mupende gisi iko, usimupendee kitu ama gisi anavalaka. Ile njo banaitaka tamaa. Na mchana leo nilipenda ni kumontrer yenye banaitaka tamaa, vile vile yenye banaitaka upendo. Tusiendelee tu simplement kukuwa na tesana mamour. Mtu anakupenda sana, alikuwa anakutilia confiance, mais ukisha mzala kunapenda umwache. Mtu mwenye alikuwa anakupenda sana, mwenye bwana we peke ulikuwa kana ushaka sema huyu sitamwachaka, mais lakini kumwisho mwisho ye njo anakia kudecevoir. Ni vitu franchement vyenye vinendaka kwaza banamuke, na ni vitu vyenye banamuke afete banakuwa habakukuwa na jiatendre kubile vitu vyenye vinaweza tokea ama vyenye we mwanaume unaweza muonesha. Ndio maana mimi nabambiaka niseme s'il vous plaît, mafundisho ni ya maana sana mu maisha ya mwanadamu. Mafundisho ukaipenda, hata nikuambie kikweli, hakuna mtu ama kitu yenye inaweza kusumbua kimaisha. Nibambie kikweli. C'est pourquoi tuko na vitabu mbalimbali, na leo niko na thème yenye ndaifundisha surtout mu kitabu yetu ya Vol 2, na ni kitabu yenye franchement inayala mafundisho, inayala mafundisho. Na leo tundagusia mo thème mwenye franchement niko na imani ke itakuconvaincre. Mwa hii kitabu yetu ya Vol 2 nilitiaka mule thème ya kusema namna ya kutambua garçon mwenye iko na kudanganya kwamba anakupenda na iko na bibi na batoto, namna gisi ya bwana ya kumtambua. Unazulilia mwanaume mwenye kuna kukulia muda, Usiendelake tu sembler kukuwa na tesana, haiko bien. Vile vile mwa hii kitabu yetu ya Vol 2, pardon, mutaniita après.
Nakumisaka Nzambe. Mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Kitabu yetu ya Vol 2 nikatiaka mule thème ya kusema le 5 objectifs d'une femme dans le foyer et dans l'amitié.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Le 5 bels objectifs d'une femme dans le foyer et dans l'amitié.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Dadangu, hata nikuambie kiukweli, leo kama uko naishi na mwanaume hauna lengo kule mwanaume, hata nikuambie kiukweli, achana naye paske uko unajipotezea muda bure na uko nampotezea vile muda bure.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ishiki na mtu nuko na objectif kuyeye. Mi naishi na huyu niko na kitu yenye niko na muvize juste tufikishane kumwisho, des bons objectifs.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Mais leo tunakia regretter surtout des filles anaishiki na we na iko na kitu yenye iko na kuvizeko yenye inaweza kutesa.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te. Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Mimi nampendea franga yake, dès que zile franga zitaisha mimi namwacha mafu.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ce n'est pas bien. Ukakuwaka na lengo mu maisha, mimi nabambiaka niseme kila kitu iko na objectif, ikuwe kazi ilafali unakuwa na lengo mwa ile kazi yenyewe uko mwayo, ikuwe masomo.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Mimi nawazia banafunzi biko na malengo kule, unakuwa kanasoma masomo unasema mimi napenda ni kwake ministre, mimi napenda ni kwake député wa république, mimi napenda ijuru x ni gagner vie yangu nikuwe na franga, mimi napenda ijuru x sijue nini.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Donc unakuwa na vision ya mzuri mu maisha yako.
Loba boye nayoka yo, litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Eske Mungu ananifuata kweli? Aha. Mwa hii kitabu yetu ya Vol 2 nikaandikaka mule thème ya kusema juu ya nini urafiki mingi kuisha baada ya kufanya mapenzi. Juu ya nini burafiki mingi kuisha baada ya kufanya mapenzi.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Dadangu wetu njo utakuwa nafanya mapenzi na wanaume tu binaisha. Make we hakuna siku tamalizaka na mwanaume hata inane, soit hata 3 mois, bo tukamati hata une semaine.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, te. Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Wanakutongozaka leo, mwanaume alipenda kamatane na we na unamutikia haraka.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ce n'est pas vrai. Et puis la nyenjo mtakuwa na jitapa, oh ile njo mapenzi ya bien, ho hivi na hivi. Hapana. Tusikwake napotezana tu. Tusikwake napotezana les amis. Mapenzi tu haiko sex. Amour haiko sex.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Pourquoi uko mwanaume hawezi maliza hata na mwanamke hata na 5 jours kama wewe mwambia useme mkamatane?
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Dadangu, ilifo unakuwa macho. Kiungo yako ya siri ni cadeau spécial ya Bwana mwenye atakoaka.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Tena bagarçon mimi na bakwaza, mutanisamee sana.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Na mimi nazikazaka niambie mtu njo kweli, njo inakuwa ya mzuri. Alors, mwa hii kitabu yetu ya Vol 2 nikaandikaka mule thème ya kufata inasema les choses qui sont irrécupérables dans la vie.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Kuko vitu vyenye viko irrécupérable, make ukachipoteza tu hautachionaka tena, hautachipataka tena.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Vile vile mwa hii kitabu yetu ya Vol 2 nikaandikaka mule thème ya kusema zawadi kubwa kubwa ambazo unapaswa shukuru mzazi ili akupende tena zaidi.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Zawadi kubwa kubwa ambazo unapaswa remercier mzazi ili akupende sana, akupende sana tena zaidi. Utaremercier mzazi yako munini?
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Juu upendo wenye aiko nayo kuwe akupende tena zaidi.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Liko umu. Hii kitabu na yala.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Nikaandikaka mwa hii kitabu thème ya kusema bitu tatu byenye weye dada usiambiake mwanaume mwenye haya kuoa.
Loba boye nayoka yo, kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Dadangu, kuko vitu tatu vyenye ata upende garçon namuna gani, dadangu simwambiake hivi. Na usiogope, leo ndaongea kila kitu mu émission. Ya maana usibanduke kumkuki, ya maana usipitize frekasi.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Ile tu ndio yenye naweza kwambia.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na
Kuko vitu tatu vyenye dadangu ata upende mwanaume namuna gani usimwambiake hivyo.
Kama muyafika mwenu.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona
Paske tunakia jikuta vadada mingi wanaendaka angukia mashimo wanaume kubaacha, paske ulikuwa wazi uliambia mwanaume vile vitu mkutokuyua juu ya upendo wenye ulikuwa nayo kuyei.
loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Eske mko nanifata kweli? Tukandikaka mwa hii kitabu thème ya kufata inasema thème ya kusema bitu mbili vyenye wewe mwanaume usiambiake mwanamuke
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato. Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
ambaye haujamuoa.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Vile vile kakangu, kuko vitu mbili vyenye hata upende mtu wa ye usimwambiake hivyo.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Maki hata vikuwe namuna gani usipimake mwambia s'il vous plaît, parce que ukamwambia tu un jour X utaregretter kama ulimwambilia na juu ya nini.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Mko nanifata kweli? Alors, na tuko na ganye wakati, niko naye DJ Jasiru Mbata mwenye kuna nweka ngani, niko naye papa youtuber banamwita Papa Sisilema, mtu ya maana sana mwenye kuna tuweka kumtandao juu mtufate bien na mbali.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato. Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Mimi nabapenda sana.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Na tuko na ganye wakati nilipenda turi.
Oh, mwasi ya
C'est pourquoi kunye wote wenye mko nanifata, nilipenda kila kitu iende kwa nafasi yake, kila kitu iende mzuri.
yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
C'est pourquoi
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
avant nianze thème yangu ya leo, nilipenda kwanza nikugusie na nikueleweshe kuhizi produit zenye deja ziko kumeza yetu.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Ni produit mwaza mzuri zenye ziko nasaidia badada, zinasaidia bapapa, zinasaidia bakaka.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ole kule mtu mwenye anaweza leta pono pengine wakati nyinyi namwambia mimi sitakuwa na kitu mbaya, ile ni kitu yenye uyue. Surtout des filles. Nilipenda ni bamondrei savon. Nilipenda ni bamondrei sabuni avant nigusie kwa mafundisho.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Nilipenda nibaeleweshe kuhusu hii savon. Hii savon banaitaka savon Virginity.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Savon Virginity. Na hii sabuni iko nasaidia badada, inasaidia ba mama ku probleme zenye ziko ku kiungo yabo ya siri.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Hii sabuni Virginity inasaidia badada wenye biko na probleme ya kutosikia butamu ya tendo la ndoa. Kama uko na probleme hausikiake butamu ya tendo la ndoa, ukitimizia hii sabuni itakusaidia, utaanja sikia butamu ya tendo la ndoa.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Hii sabuni itasaidia vile vile ule dada ama ule mama mwenye kuna probleme
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato. Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
ya siku zake za mwezi kubadilika.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Maki kuko banamuke wenye make hana siku zenye ziko ku normal.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Ukatimizia hii sabuni itarudisha masiku zako za mwezi ku normal.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ulikuwa na j'attendre que utona le 10, unakiona le 5 ama le 12 ama le 20 ama le 28. Make we règle inakustulaka. Ce n'est pas vrai les amis. Alors tuangalie namna gizi tupate hii sabuni. Hii sabuni itaranje siku zako za mwezi na kwa ku normal.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Savon Virginity itakusaidia vile vile kuweye dada ama kuwe mama mwenye kuna probleme règle yako inalumaka, iko douloureuse inalumaka sana.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Ukitimizia hii sabuni Virginity itakusaidia règle yako haitakuwa na luma tena.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Kuko banamuke wenye make au walijituka biko najitukana kwamba alikuwa kama banamuke juu ya nini? Make yetu sasa iko kumasiku yake za damu, anasikia kibavandre tumbi na luma. Hii sabuni itakusaidia sa problème. Savon Virginity itakusaidia kwe dada mwenye uko na probleme, uko ovale.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Kuko banamuke wenye make yao ni maovale, ni make wana anafungulana ya sana.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Me ukatimizia hii sabuni Virginity itakusaidia, itakureduire, unakuwa bien, unakuwa sa mbikira.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te. Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Hautakuwa mbikira, si aongea vile, me utakuwa sa okay, hautafungulana tena sana.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Hii sabuni a general itakusaidia kuwe dada ama kuwe mama mwenye uko na problem, uko na microbe a general, mwenye uko na microbe, parce que microbe inaweza sababisha vile vyote vinakuwa.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo
Leo kama uko na microbe, hii sabuni itakusaidia sa problème.
Frère moko alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Ba infection, ba perte blanche za kuexagérer, solution ni sabuni Savon Virginity.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Tunakuwa vile vile na glycerine.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Hii ni glycerine juu ya watu wote. Hii glycerine ayo kazi yake inatumika kumabuto na matashe na makucha yenye banaita mazimboro, surtout bandande njo banaita mazimboro, baiturie njo banaita makucha.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Inakwaka surtout kubanene babadada bashanielewa, nye bakaka hamwezi nielewa mbio mbio.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Hii glycerine itakusaidia sa problème, unatereza sa mie kameme, unakuwa unique, unakuwa bien.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Alors
Loba boye nayoka yo, kopusana na litoi te.
tunakuwa vile vile na pomade. Tunakuwa na pomade.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Kazi ya hii pomade inasaidia banaume, inasaidia banaume venye biko na problème za miri polisi sitata ya mutu. Hii pomade itakusaidia kwe mwenye ukwako kiungo ya siri ya kidogo.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Hii pomade inanyorosha na inanenepesha na inaleta force. Inanyorosha na inanenepesha na inaleta force.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Donc we mwenye uko kwa kiungo kwa sirika kidogo, uko mwanaume usikiliaka na haya.
Loba boye nayoka yo, kopusana na litoi te.
Leo niko na bakakula ya bien mu émission.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Donc il faut tufuatane mzuri. Mais hii pomade ukakuwa naitumikisha itanyorosha, inanenepesha na inaleta force. Na hii pomade haina effet fulani. Hii pomade ni ya kishenzi. Donc vyote gizi unaviona pale ni vya kishenzi.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Haina effet fulani, hapana.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Hii pomade inanyorosha, inanenepesha na inaleta force. Wakati yenyewe uko naitumikisha unakuwa na masaa asubuhi magharibi.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Ina dépendre na niveau yenye ulikuwa nataka ufikie. Kama ulikuwa unapenda ku centimetre ya namna gani, kwenye ulikuwa nataka ufikie unastope pomade.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ile pomade iko ya wanaume. Na kama uko besoin ya ile pomade unanicontacte na tunazitumiaka vile vile venye viko mbali. Ndabapatia prix. Kama uko mbali, uko besoin ya pomade, uko besoin ya masavon, uko besoin ya glycerine, tutakutumia yo pale pale kwenye uko na itakukuta pale pale kwenye uko.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Alors nitakupatia bei sasa.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Bei ya savon, ndanja ku savon. Savon Virginity, hii sabuni iko 10,000 francs.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Haiko hata $5, haiko hata $20, no.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Hii sabuni iko 10,000 francs. Avec 10,000 francs unatwala hii sabuni. Na ndakupatia adresse zangu hapa Kubunia kwenye mimi napatikana précisément, kwenye unaweza nipata mbio tout de suite. Hii sabuni iko 10,000 francs congolais.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Vile vile tunakuwa na glycerine. Hii glycerine ni bei moya na sabuni. Hii glycerine vile nayo iko 10,000 francs.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
10,000 francs. Donc msiwazie kama ni Jacques yenyewe niko naongea hapa, pana. Niko mkazi, niko wiserie.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Hii glycerine vile nayo iko 10,000 francs.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Na hii pomade ikakushindwa hako, muna nirudishie mimi najua kama mimi nakupatia. Mimi ukasema sema hii pomade imekushindwa hako na unadanganya. Sasa hii ya wanaume na kushindwa hako. Useme hainenepeshe, hainyoroshe, hailete force. Na unanidanganya. Jinsi unaona hii bokale ni yapata vile iko na force.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Kuko mwenye kona ifikishana katikati ananjo na changement. Mwenye anaifikisha kushuka tuku katikati ananjo na changement.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Vile vile niseme hii glycerine ya makucha na matashe
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
na mabuto.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Hii nao vile ni 10,000 francs, bei moya na savon. Tunakuwa vile sasa na pomade ya wanaume. Voilà, njoo hii. Hii pomade ni $50. Mais tuko mbe ya promotion. Kuko mwenye anaweza amie kusema nrombo ha pomade ni ya $100, ni ya $200.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
No, il faut mimi nawasaidia, sisi wote tunasaidiana. Hii pomade ikakusaidisha kusaidia, itakuletea force, unakuwa mwanaume, na itanyorosha kiungo yako ya siri na itanenepesha vile.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te. Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Bila nyebe nyemko kwa bordele idogo idogo tunakuwa na jambia.
Quand même, kwa mwanaume mkubwa lakini uko kwa bordel ndrika pile kapata hivi, ce n'est pas bien. Kwako moyenne na pale bibi atakuheshimia. Hii pomade iko $50. Mais ukakuya itwala ama unanicontacte useme nikuletee ama nikutumie ukunye huko. Hii pomade
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
siwezi katala kukusaidia umwe hata na $40. Hii pomade utaipata sans problème, 45 ya $40.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Alors adresse yangu précisément hapa Kubunia.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Unabana taximan useme akupeleke ku Epo. Unaambia taximan useme akupeleke ku Epo, ku Radio Communautaire Maendeleo.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Unambia maka, unambia n'importe quel taximan useme nipeleke ku Epo, ku Radio Communautaire Maendeleo, atakupeleka pale sans problème, na utanikuta hapa ku radio.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Mimi nakuwa kao saa yote.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Unafika tu hapa ku radio, hapa tu mclôture ya Epo, hapa tu mclôture ya Epo njo kuko radio.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Unafika ku radio useme niko besoin ya kaka Enoki, mimi napenda nione kaka Enoki, watakuonesha mi.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te. Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Usifike ku radio useme mimi natafuta pomade, mimi natafuta savon, mimi natafuta glycerine.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
No, niko na bureau déjà na ndakuongoza. Mimi nakuleta mbiro, mimi nakuexpliquer savon, mimi nakuexpliquer gisi utatumia savon, mimi nakuexpliquer gisi utatumia pomade, mimi nakuexpliquer gisi utatumia glycerine. Pourquoi si expliquer ku radio? Pourquoi si expliquer pomade ku radio?
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Vile vile pourquoi si expliquer hii savon ku radio? C'est parce que ba pirateur bashakuwa ba mingi.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Anapendaka pirate na sabuni, anapenda pirate na glycerine, atapenda pirate na pomade.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Kama si expliquer ni juu kujevite na ba pirateur.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Mais kama uko besoin ya hii pomade, unakuya tu juste mpaka ku Radio Communautaire Maendeleo hapa ku Epo. Ukakuya na saa hii, wakati ni wakati utanikuta sans problème.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Mais kama uko mbali, bambali tuko na batumia.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Kama uko wapi, kama uko Goma, uko Kisangani, uko Butembo, je ne sais pas, uko Mambasa, uko makotea mbali kwenye hakuna uko Kinshasa, tutaituma tu itakufika hako.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te. Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Wewe pe kuna témoigner. Alors inaweza kuko na nifata, nilipenda unitumie signe de vie.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Unitumie signe de vie na kuniambia useme kaka Enoke vraiment niko branché, niko na kufuata. Kama uko na ulizo mu quelques minutes, unaweza uliza na ndakujibia sans problème. Unaweza uliza, mimi nakujibia sans problème.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Nimero yangu ya Vodacom ikamate polepole. Nimero ni ya maana sana. Nimero yangu ya Vodacom ni 083
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
35
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
88
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
240. Je dis bien 083 35 88 240. 083 35
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato.
88 240. Signe de vie tu inatosha. Pardon, usinibipe.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
S'il te plaît, usinibipe. Mimi naomba msamaha.
Mwasi na ngai ayebisa: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Mimi naona bipe sasa imeingia mtelefoni yangu inakuwa sans réaction. Alors hata unibipe siwezi kusalimia sikuyue.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Alors au moins unaita ama unaandika message inakuwa kaya maana.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ninasoma message yako kama uko unanifuata ama kama uko unauliza, unauliza bila shaka. Kila kitu inakuwa na iko mzuri. Nimero yangu ya Vodacom ni semi iko 083 35
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: me kopusana na litoi te.
88 240. Acha kamata ya WhatsApp. Mimi nakupatia WhatsApp uikamate polepole.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Nimero yangu ya WhatsApp iko 09 95 97 94
Yango wana nakumisaka Nzambe.
23 kumwisho.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, litoi na yo eza mpona nani?
Ile njo nimero yangu ya WhatsApp, njo ya Airtel. Zile njo nimero zangu.
Ukaniandikia utanipata sans problème. Mimi nakuwaka ligne saa yote na kila siku. Kama uko besoin ya pomade, kama uko besoin ya savon, kama uko besoin ya glycerine, franchement kila kitu inaenda mzuri na utaipata sans problème.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Alors, j'espère bien que mulikuwa musha réclamer séminaire sana.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Kubote wenye basha participer kuma séminaire zangu banayua œuvre yangu.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Na mulikuwa musha négocier séminaire sana.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Na ile séminaire yenye tumebandalia, mimi nawazia tumeichagua mkadate kabie.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Na ni séminaire yenye ni ya kufungula mwaka. Ni ya kufungula mwaka. Munifate mzuri kunye wenye hamkufuata émission jana dimanche. Séminaire Planète des Amoureux itakuwa le 30. Njo jina ya hii kipindi Planète des Amoureux.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Jina yangu bananitaka Kaka Enoke. Séminaire itakuwa le 5
Ye ngai yebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
ku janvier. Le 5 janvier, mwezi wa kwanza.
Loba boye nayoka yo, na litoi te.
Le 5 janvier itakuwa semaine ya kwanza, je crois bien.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ngone kuma calendrier bien. Hii séminaire itakuwa kwa espace Hewa Bora hapa ku quartier ya Hoho. Kama huyasikia les amis, il faut kumbushe mwenzako na kumwambia asikosie mkutano hata kidogo.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Ile séminaire itakuwa le 5 janvier. Le 5 janvier itakuwa semaine ya kwanza.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Il faut jipange bien.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Cette fois-ci nimekutayarisha mzuri na kungali quelques mois. Na ile séminaire ujikaze na ujitahidi ke hautaikosea, s'il te plaît.
Loba boye nayoka yo, kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Ujikaze ke hautaikosea. Na kila mtu mwenyeko brashiko unanifata mbali, unapenda kupata pengine hizi mafundisho zetu, unapenda upate maemisio zetu. Maemisio ziko partout.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Ukapenda ufate mafundisho hata direct, unaingia mu YouTube,
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
unafanya recherche, unaandika Kaka Enoke Planète des Amoureux.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Unaandika Kaka Enoke Planète des Amoureux, utaona maseminari yangu pale, utaona maemisio yangu pale, tena zenye ziko en direct bila maaudio, maemisio yenye ziko en direct na mu studio.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
C'est pourquoi kama uko besoin ya mafundisho, unafanya tu recherche ku YouTube, unafanya recherche, unaandika Kaka Enoke Planète des Amoureux, Kaka Enoke Planète des Amoureux.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Tuko ku YouTube, vidmat utatupata sans problème.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Unaandika tu ile jina, unanipata bila shaka yeyote.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai,
Jina yangu ni Kaka Enoke, Kaka Enoke,
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
ile njo jina yangu.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Alors inaweza kuwa pengine uko unanifata, ni ya maana sana, ma message njo mingi sana, mimi nabapenda sana. Na kama uko prêt ya séminaire ya le 5, ujikaze ke hautakosea mkutano hata kidogo.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato.
Make date ya le 30 kumwezi wa sita ishaka kuwa mkichwa yangu, paske tulikuwa kama vile na séminaire ilikuwa patuku Hewa Bora hapa kuhoho.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
C'est pourquoi mtakuwa na nisamee tu.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Alors tutaongeza kuwa na séminaire le 5, le 5, le 5.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Hakikisha ke hautakosea ile mkutano le 5 kumwezi wa kwanza, le 5 janvier, vitu vinakuwa mzuri. Na mimi nawazia ke huko unanifata pale kunyumba, ma message yenu zishakuwa za mingi sana, nishaona kikabisa muko branché, muko scotché.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato. Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Yo nasema bonjour kaka Enoke, mimi nataka uliza ili savon inamaliza tache ya mwili.
Mwasi na ngai ayebisi: keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te. Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te.
Glycerine ndio inamaliza matache.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Yo nasema bonjour ma radio, c'est Osama, j'ai besoin de pommade et de glycérine de 70 $, voilà. Haina problème, unanicontacter après émission et puis là tunaongozana tunaongea sans problème.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na ya libala.
Si tu as besoin de glycérine soit pommade, ça ira toujours.
Yo nasema ni Claudine, merci beaucoup kwa kipindi na mie savo vraiment nishaona changement. Merci beaucoup. Yo nasema bonjour kaka Enoke, niko nakufata, Mungu akubariki. Ni Grace, mie njo niliuza pomade kusemene nye ilipita, lakini nishanjaona ngu changement.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: "Attention", parce que tozalaki na miso na bato. Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Mungu akubariki kaka Enoke. Merci beaucoup vile na Mungu akubariki.
Mwasi na ngai ayebisi: "Keba frère, mbala ya suka."
Alors,
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: "Attention", parce que tozalaki na miso na bato.
muniruhusie s'il vous plaît nianze kipindi. Selo kawaida ya kipindi tunaanzaka emission na maombi.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi: "Keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Tunaanzaka emission na maombi. Niko naye DJ Jasiru Mbata mwenye kuna niweka ngani, le cameraman youtubeur banakuita Papa Sisilema.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te." Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Merci beaucoup nayo vile kwa kazi. Mimi nawazia yake kila kitu iko mzuri. Alors kwa kawaida ya kipindi, mo technicien, tuombe Mungu tuanze kipindi. Asante tena sana Mwenyezi Mungu kwa ni mwema. Tazama tena tuko mbele yako kusudi tuanze kipindi. Ni kwa mapenzi yako, si kwa mapenzi yetu. Bariki kila mmoja ambaye unafuata kipindi, uweze kumsaidia na kumtakasa kwa maneno machache mambili matatu ambayo tutaongea hapa mchana ya leo. Mwenyezi Mungu, saidia huyu dada, saidia huyu kaka, programu zote ambazo ziko mbele zake umsaidie ziwezekane. Programu zote ambazo ziko mbele zetu utusaidie, kila kitu iende kwa usawa na kwa utaratibu. Hatuna mengi ya kukupa, lakini wewe mwenyewe tunategemea kwa kila kitu. Uanje pamoja nasi, vile vile umalize pamoja nasi. Acha basi tu tuendelee kuomba machache kupitia ni mkombozi wetu Yesu Kristu. Amen. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Acha basi tu niendelee kumshukuru mwenyewe ni Papa Jasi na Papa YouTuber mwenye kuna tuweka ngani kumtandao ili na bambali batufate bien. Mungu endelee kubabariki. Asante kwa kazi. Hatuna mengi tunaweza ongea, me tushaka ongea presque kila kitu, me inaendelea kubabakilia nyie tu simplement kubitimiza. Franchement, mukabitimizaka vyenye leo tuko na bashauria, hakuna kitu ama mutu wenye za haribu maisha yako juende mukibaya ama juende munjia ya shetani ama kwa mbaya juu bikutenganishe kimaisha. Hakuna. Sie selema si ulitimiza vile vyenye tuko na kushauria. Sitakatala kumshukuru mwenyewe, ni mtu mkubwa, mtu kilo, mtu ya maana sana. Unakuwa mo directeur wa Radio Communautaire Maendeleo 93.5. Ulisema kaka Enoch, emission zenye unafundishaka leo bajene haitoshi, ni lazima nifae nini? Ni kuongezee masiku. Nakasema ilifo nifikishe vyenye aliniongelesha nivifikishe kunye wenye mnanifataka. C'est pourquoi tulijikaza tuongeze masiku vile naye aongeze masiku. Alors niko nakupatia pa programme nyiko fixe yenye kuwe nanifatia yako. Ndaanza kubya mchana chaque lundi, chaque lundi tunapitaka hapa ku Radio Communautaire Maendeleo de 10h juste à 12h juste. Vile vile chaque mardi, kesho mardi ufungulake i même fréquence de 10h juste à 12h juste. Vile njo vya mchana. Vya mchana ni lundi na mardi 10h juste à 12h juste. Vya soir sasa, vya busiku unakuwa nafungula i même fréquence 93.5 kila siku ya dimanche de 22h juste à 3h du matin, kila siku ya dimanche. Vile vile chaque lundi, plutôt chaque mardi, mardi unakuwa nafungula i même fréquence kuanzia 22h juste à 3h du matin. Vile vile chaque jeudi, siku ya ine, unakuwa nafungula i même fréquence de 22h juste à 3h du matin. Programme njo ile.
Ya maana ndawaandikia quelque part juu muibane kila kitu iende kwa utaratibu, iende kwa nafasi yake. Mais uhakikishe que séminaire ya le 5 janvier hautaikosea. Le 5 mwezi wa kwanza ni kubwa ya mkutano, kubwa ya séminaire yenye franchement il faut unahakikisha que hautaikosea. Alors, kubale batu yote benye biko na kitabu yetu ya Vol 2, utafungula page 3. Tuliandika mule thème ya kusema namna ya kutambua garçon mwenye iko na kudanganya kwamba anakupenda na iko na bibi na batoto na iko na kukulia muda bure. Na ni thème yenye nilipenda munifate mzuri. Ni thème yenye kabisa tuliandika na tuko na uhakika que itasaidiaka batu jour X. Na nilipenda unifate polepole. Batu mingi leo kuishi kimapenzi, bameishi mapenzi par aventure, par prestige, par succès. Unaishi na mtu donge na uko na lengo juste ya kumukulia ile kitu yenye Mungu alimbariki nayo, haiko bien. Mais ukaishiki na mtu na objectif, ukaishiki na mtu na lengo, dada, acha nikuambie kiukweli, na ule garçon jour X atakuheshimia na anakupatia kila kitu yenye ulikuwaka na laga yako ama kitu yenye unaweza laga yako anakupatia no paske ulimheshimia. Alors kwe mwenye kunanifata, nilipenda nikumontrer vitu mbalimbali vyenye wanaume hawapendaki. Uko mwanaume unaweza onesha mwanamke tabia ya mbaya, we peke peke binafsi unayua que ni tabia ya mbaya, leo unaimontrer mwanamke. Kuko wakati yenye anaweza weza kukwambia, na kuko vyenye ukamwambia avyo haiziweza kuviprononcer mbele yako hata vikuwe namna gani. Vile vile kuko kosa zenye we mwanamke unaweza onesha mwanaume, we binafsi muroho unayua que ni makosa unaifanyizia bwanako. Mondre blague anaweza weza kukuambia ile kosa yenye umemfanyizia, soit anashindwa kukwambia, anaweza weza kukwambia, soit anashindwa. Paske kuko kosa yenye unaweza mfanyizia yenye haiziweza kukuambia makashi, anaweza ona kama amekukosea adabu. Soit weye unaweza ona kama umemkosea adabu. Mais kuko kosa yenye we mwanaume, wenye we mwanamke unaweza fanyizia bwanako, ataweza kuambia haraka. Vile vile hata nyi ba garçon, kuko kosa yenye unaweza fanyizia mwanamke, anaweza kuambia seme chéri ulinikosea. Na kuko kosa yenye unaweza fanyizia mwanamke, haiziweza kukwambia seme vraiment sitaweza kumwambia hichi mimi amenikosea. Atakwambia que iko bien, mais lakini atakuwa shakwazika réalité. C'est pourquoi mimi nabambiaka niseme, wakati yenye uko naishi na mtu, inatakiwa wakati ya maongezi peze lulimi yako, kama lunaweza ongea cha mbaya, soit kama lunaweza ongea cha mzuri. Wakati yenye unapeze lulimi na kila kitu inaendaka mzuri. Nikaongea hichi mbele ya bibi yangu, soit ya bwanangu, chinaweza mkwaza. Nikaongea hichi mbele yake, hachitamkwaza, chitamfurahisha. Pale njo kila kitu inaendaka mzuri. Mais pasipo kucorriger langage wakati unaongea na mtu mwenye unapenda, mutadungikaka tu, unashangala tu, mtu mwenye alikuwa anakupenda anakuya kudharau, unashangala dai, una regretter. Mapendo yenye alikuwa kanayo kuweye inakuya punguka, wewe peke unashangala. C'est pourquoi nilipenda nianje surtout niwasaidie kwanza nyi banamuke. Na émission ya leo kama ujengeke na wewe nuko gisi huko. Mais mwenye iko nanifata bien njo atanielewa kwenye niko naongea. Leo tunakia zikuta maburafiki mingi zimeisha. Dadangu haumalizake na mwanaume hata 3 semaines na 2 semaines. Make we njo unafikiaka ko tu majaribu Unaishi na mwanaume anakwambia seme déjà tukamatane, hauishi kinaye hata 2 semaines na 3 semaines, mais ulipenda umulibérer mwili yako. Badada, haiko mzuri, musikwake na libérer tu mamwili yenu par désordre. Hauya hakikisha na hauya yua eske huyu mtu ananipenda avant nimulibérer mwili yangu. Badada, mina bambiaka kiukweli, ile mwili yako ni cadeau spécial ya Bwana mwenye atakuowaka. Alors wakati yenye unaipana ku n'importe qui, unakuwaka uko na zarau déjà kila kitu yenyeko kumwili yako. Nikwambie kiukweli, ukazarau kiungo ya siri yako, utazarau kila kitu yenye vile vile iko kumwili yako. Ukisha zarau kiungo ya siri, eske utaheshimia vengine viungo vyenye viko kumwili? Tuambiane kweli, badada, kila mtu ajiulize, wakati yenye anamalizia kukamatana anaingizaka nini ama anapataka nini ya maana? Surtout des garçons, wakati yenye unamalizia kukamatana una regretter tena, ibwero hapa nimeingiza nini? Ibwero hapa nilikamatana naye d'ailleurs juu ya nini? Una regretter we peke peke, unakosa na kama ulifanya naye mapenzi juu ya nini? Alors, kunye wenye mko nanifata, acha nibambie kweli, tabia yako we mwanamke njo inapaswa acha ule mwanaume mwenye alikuwa nakupenda na mwenye haezi fika mwele tamaa, anakwambia seme chéri tukamatane. Ya kwanza, kitu yenye inaweza pousser bwanako afanye na wewe mapenzi ni juu maongezi yenu tu inaelekeaka kwa Mungu. Ebona amitié ni wakati yenye mumeongelea surtout ku maisha yenu ya kesho. Ebona amitié ni wakati yenye mumekuwa na vision, mumepanga chimoya muburafiki, munakuwa na vision. Chéri, wakati yenye utakuwa nafika kutoka mkazi, unafika mparcelle, nitakuwa na kukaribisha hivi na hivi na hivi. Mais kule kuko maamitié zenye make hao wanashindiaka tu amour tiketiki. Chéri, tutakamatana tena siku gani? Chéri badi, mimi napendaka uko navala kale ka jupe yako. Ho, na mie chéri, mimi napendaka na uko natia mkapanda lako ka wallet. Ho chéri, basi na mimi napendaka hichi na tuko nakamatana. Unaona? Vyenyu tu vinaelekea mapenzi. Na garçon hata choka, atendelea tu kukwambia seme tukamatane. Dadangu, acha nikwambie kiukweli, leo kama uko na mwanaume mwenye anakwambia kaseme mukamatane, atakupatia franga, usiwazie kama ule ni mwanaume wa maisha atakowaka. Impossible. Cha kushangaza nye tuko na baregretter ko sana, surtout nye badada, na mwili yenu umianja uzishi imekuwa ya bei. Kukamatana utanipatia 10 dollars, 5 dollars, 10 000 francs. Haiko mzuri na haiko kawaida, haiko bien. Nibambie kiukweli. Make we kukamatana na weye, wanakupatia ka franga. Jiulize we binafsi kiroho, na kweli kwenye nilianjaka kamatiana, nimeingiza nini na nimepata nini? Selon gisi we mwanamke ulizoesha bwanako, na ni vile vile tu njo anaweza kwambia seme tukamatane. We mwanamke kama haupendi kukamatana, sipendi kufanya mapenzi avant mariage, na upendi tu, nibambie kweli. Bagarçons, munaonaka kama mimi nabaribishaka makope bure, mimi nabambiaka njo kweli. Nibambie kweli. Mimi nabambiaka njo bisérieux. C'est pourquoi inaweza kuko nanifata, kuko tabia yenyewe mwanamke unaweza ambia mwanaume. Make we binafsi unaona que ni tabia ya mubaya, mi nayambia bwanangu, haiziweza kukwambia, surtout des mariés. Mutanifata polepole. Nye benye leo mwe mumeonja foyer, munifate polepole na mutanitémoigner, surtout ba papa, mutanitémoigner kubenye ndaongea hapa. Acha nibambie kiukweli, kosa ya kabambi yenye unaweza fanyizia bwana Na ile kosa bwana naisikia na nakusikia yoko, haiziweza kukuambia paske ataona kama amekukosea adabu. Haiziweza kukuambia paske na wewe vile vile utaona kama amekukosea adabu. Kitu ya kwanza, bapapa mutanitémoigner, yenye mwanaume haeziweza kuambililia bibi yake hata kama ni kosa ya aye. Ni kosa, msijikatale. Fumi nabambia kweli. Ni wakati yenye we mwanaume umefanya makosa ya kutofanya busafi mu parcelle. Bapapa, na bakiana kweli bongo, muniambie kiukweli, hata kwa mwanaume wa wapi haiziweza kukwambia seme chéri, bo, haukunawa. Kisha maliza kukamatana na wewe, aseme chéri, haukunawa. Vraiment kunatosha harufu mkiungo ya siri. Utaona kama amekukosea adabu we mwanamke, juu amekuambia vile. Donc ça veut dire atakwambia na utawaza, ah, donc amesema seme sina waki, mi natoshaka harufu. Ama mwanamke gani njo mwenye anaweza penda bakishamaliza kukamatana naye, alors mwanaume anatema mate chini? Muniambie kweli. Bo pale pamekuconsidérer sa kitu gani? Donc pamekuconsidérer sa nyama ya kuhoza. Pamekuconsidérer sa kitu yenye nahoza iko natosha harufu ya mbaya. Ndio maana banakutemea mate. Bo, unatoka ku toilette unakata mate. Donc banakuconsidérer sa toilette. Et puis là, mtu iko nakamatana na weye anakata mate. Imaginez, est-ce que utafurahia? Niambie kweli. Alors mwanaume anaweza ona que uko natosha harufu mkiungo ya siri, atavumilia na ile harufu, mais lakini haiziweza kukwambia. Atakwambia mu masystème juste akuzie pengine savon, mais lakini heziweza kukwambia seme, ah, chéri, ushatosha harufu mkiungo ya siri. Mwenye anakupenda haiziweza kukwambia. Nikwambie kweli. Kitu ya kufata, nibambie kiukweli, busafi ni bwa maana sana kuwe mwanamke. Ukakuwaka musafi ama ukakuwa musafi, na bwanako atakuwa musafi. Kule kuko bamama, yeye make na 2 mois na 3 mois inaishaka na biko nalalia ku drap molele. Drap ya kulalia yako 3 mois à 5 mois inaishaka na njo yenye biko nalalia yako. Tena kwenda angalia ni ya blanche. Juu unaonaka kwenye wanasegemeaka kushaka kuwa noir. Tena cha kushangaza tena papa anavutaka. Pale bwenye njo mnakuwa na usafi bwa mingi sana hata. Maku unapenda kuarranger kila kitu mu chambre. We mwanamke usipokuwa msafi, bwana atakutoroka, ni deni, nisikudanganye. Hakuna bwana mwenye atapendaka afikie kubibi mwenye ni kabu chafu. Hakuna bwana mwenye atafurahiaka ile kitu. Badadangu, acha nibambie code. Kama muyaka yua aba bana banaume aba banapendaka banamuke benye biko na busafi. We na mwezi inaishaka hauya kokaka. Kuko banamuke benye abo make na mwezi inaiza isha haya kokaka. Njo tonaka harufu iko na mutokako. Kuko banamuke benye yeye anavalaka kapantalo ka blanche, ananawa bien, anajipodoa, anajitia kona parfum. Unaona kama ashanawa, mais kumbe haya nawa, ni kabu chafu. Ndani enda sikia harufu. Utaregretter kama ulikuwa kana juu ya nini. We mwanamke ukwakuwaka musafi na bwanako atakuheshimia. We mwanamke ukwakuwaka na ile wakati ya kukuwa natenga kila kitu mu chambre, hata nikwambie kweli, na ule mtu mwenye uko naishi naye atakuheshimia zaidi. C'est pourquoi inaweza kuko unanifata, Nilipenda nikumontrer makosa mbalimbali zenye we mwanamuke unaweza fanyizia mwanaume haezi kwambia, na makosa mbalimbali zenye unaweza fanyizia mwanaume atakwambia haraka, chéri, hapa umefanya makosa. Kitu ya kwanza yenye bwana anaweza weza kukwambia wakati yenye kuna makosa ni wakati yenye weye mwanamke umefanyizia bwanako kosa, mfano ya kufika ku parcelle busiku, bosote hakupenda umuongeleshi. Unaona eh? Ile ni makosa yenye babwana wanajivuniaka. Atakwambia tu cash, atakwambia kweli, aseme chéri, lakini ile haiko mzuri. Unafika ku parcelle busiku mwai magiza tena, ah, vraiment réalité unanikwaza sana. Mtu wa kwake vile bokuba papa bakutomboka yetu anatombokaka paske we bibi ulifika ku parcelle busiku, na iruhusiwe bibi kufika ku parcelle busiku. Inatakiwa unafika mbele ya wakati, unapatia bwanako valeur. Mais wakati unafika ku parcelle busiku ni kumzarau. Imagine we bibi unafika mu parcelle na ushalewa. Bo, unaweza niambia useme ulikuwa na cha kufanya make mupombe, batoto habaya pata chakula ya busiku, bwanako tena ni yeye njo mwenye kunapiga chakula ya busiku. Eske unawaza bwanako anaweza nyamazia neno ya vile tu? Ananyamaza, unaendelea na désordre ya vile? Atakwambia tu makashi, aseme chéri, réalité siku na furahi wakati kunafika hapa busiku. Wakumidite sauti atapoleza sauti, mais wakutomboka ni lazima tu akutomboke paske chilimkwaza we bibi kufika ku parcelle busiku. Nibambie kiukweli, atakwambia kosa paske iko clair na inajionesha. Surtout munazoea kuniambia pa museme, waseme vya mu chambre hababiongeleake inje, vya mu chambre hababiongeleake inje. Bon, c'est vrai, banaweza katala kubiongelea inje, mais lakini njo kazi yangu mie mwenyewe mimi nawashauri yaka, njo kazi yangu mie mwenyewe mimi nabapatiaka conseil. Mimi nakwambia hii ni kosa, ukaifanyizia mwanaume hataweza kukwambia. Bo, hii ni kosa, ukaifanyizia mwanaume atakwambia haraka. Nilibambia kosa ya kwanza yenye mwanaume anaweza kuambia ke ulifanya makosa, yenye haiweza kukwambia feti, yenye haiweza kukwambia ni wakati yenye ameona haukuwa usafi, haiweza kukwambia cha vile. Dadangu, usiendake mubunyumba na hauya corriger kwanza usafi wenye uko nao, hauya bucorriger totalement. Ilifuna nja corriger totalement, njo na bwana kupende sana zaidi mubunyumba. Mais ukaenda mubunyumba tu uko kabu chafu, na bwana kutota kwa kabu chafu. Kule kuko ba mama benye make ya isikili yake na haya na moustiquaire ishapita mu mapei makongo make unakosa kama ni namuna gani. Nizu kuko vyenye hatuwezi ongelea hapa mchana, kuko vya ndani ndani venye surtout mimi naviongeleaka mu émission ya busiku ya magharibi, mais ni juu tuko mchana na batoto biko natufata, alors itakuwa ngufu sana kuviongea. Kuko ma couple zenye wakati hao wanamalizaka kufanya tendo la ndoa, wakati yenye papa namaliza ile mai mbegu ya uzazi, watakuwa obligés baipanguzie na moustiquaire. Ile mbegu ya uzazi, atakuwa obligé afanye nini? Aipanguzie na mu drap. Badada, munifate mzuri. Kuko vitu vyenye unaweza tayarisha avant uende mubunyumba. Kuko vitu tatu vyenye unaweza tayarisha avant uende mubunyumba. Dadangu, usiendake mubunyumba kama hauna vile vitu tatu, na ni vya maana sana, surtout mu chambre. Kitu ya kwanza, inatakiwa bwana anakuya vikuta mubunyumba, anakuya vikuta mu chambre, na hayu haiko mpaka tu bwana auze kila kitu. Il faut anakuya constater vyengine vishafika mu chambre vyenye hayakaona, ma nouveautés make zimekuya déjà mu chambre. Haiko tu mpaka bwana afanye kila kitu ya mu chambre na bunyumba, pana.
Haiko tu mpaka bwana auze kila kitu. Alors kuko vitu tatu vyenye viko mbali na venye utauzaka na ni vya maana sana, mbali na venye utauzaka. Tasio mweleo kwanza ile Swahili mzuri, mbali na venye utauzaka memuvile venye utauzaka muko vya maana sana venye usipimake sahabu dada. Ya kwanza ni thermos ya mushambre. Bwana anaweza uza sevre ya musalo me, lakini ni thermos ya mushambre, na kazi ya ile thermos nitawambia yo hapa kurajio. Ya pili, unatayarisha yenyewe ni mishwar. Mishwar banaita mishwar, mon technicien, je crois bien c'est ça. Unatayarisha mishwar ya hivi. Acha nibamontre mishwar ya hivi, injo mishwar. Alors ba kabusafi kabie tena kablash, aka ni karuje. Okay, unatayarisha mishware mbalimbali mshambre, munifate mzuri. Ya kufata yenye siku yake nakosa mshambre ni mai ya baridi. Munifate mzuri. Kazi ya ile thermose ni nini? Kazi ya ile thermose ni wakati mmekuwa mai ya moto. Vadada nye venye mko najitayarisha juu mwende mu nyumba, munifate mzuri. Na umwenyusheke na munyumba kama ulivisawaka ubirudilie, paske ni vitu vena kovengre akaba bwana. Na wakati yenye unafurahisha bwanako ni kukitanda tu. Jua kweko vengine wapi? Ni kukitanda tu. Hakuna kwengine, hapana. Me ni pale pale kukitanda tu. Wakati yenye kunatumikisha vile vitu vyenye nimekuambia hapa. Mimi nasema ya kwanza ni thermos, mwele thermos unatia mai ya moto. Vile vile ya kufata ni mai ya baridi yenye isikosikanake mshambre. Ya kufata inakuwa hii mishwar yenye niko nakwambia hapa. Haiko miswar, ni mishwar. Kazi ya ile mai ya moto, wakati yenye mtamaliza fanya tendo la ndoa mshambre, wakati yenye ilikuwa prévu ni kuambia na kubia makarese, ni kuambia hichi namna gizi unaweza fanya, me tuko mchana, ile ndio problem. Tuko mchana, habitawezekana. Mengekuwa busiku pale njo ningedevelope, me ntasemeo tu yulu yulu juu ni kufaire satisfait. Kazi ya ile mai yenye iko tiède yenye iko mthermos ni wakati yenye papa amemaliza kufanya tendo la ndoa, unatia mwa ile mai yenye iko tiède kamshwar kenye ulitia pembeni, unakakamula, unapanguza kiungo siri ya mwanaume, panguza bordel ya mwanaume juu apate tena force. Mwanaume haiko mpaka mpanguze mai ya baridi, no, atapoteza force na haizi lamuka pour la deuxième fois. Kazi ya ile mai ya baridi ni wakati yenye umemaliza fanya tendo la ndoa na bwanako, ama kama munapenda mfanye tendo la ndoa pour la deuxième fois, unaanja zisafisha kwanza mwa ile mai ya baridi ya propre yenye ulitia pembeni. Mwanamke wakati yenye anamaliza fanya tendo la ndoa, désormais usikokake na mai ya moto, ni interdit, ni mbaya. Mi nasema hivi, ni interdit wakati yenye mwanamke anamaliza fanya tendo la ndoa usikoke na mai ya moto. Pourquoi? Mai ya moto inafaka mwanamke akwe ovale, afungulane. Alors unatoka kufanya tendo la ndoa et puis la tena unanawa mai ya moto, utafungulana tena sana na bwanako hata kusentir. Me bwanako njo mwenye unaweza panguza mukale kamshwari kenye kiko vuguvugu, kenye kikuwa mkavugutu kidogo, kenye umekamula mule mai ya moto, et puis la unapanguza bordel ya bwanako, vitu vinakuwa mzuri.
Na utaona pale pale tafata shimama. Kiungo ya siri ya mwanaume ukaitiako tu na mai ya baridi wakati uko unafanya tendo la ndoa, inapolaka pale pale. Nisibadanganyi. Eske Mungu ananifuata kweli? Ha, niko mchana, mnirusie, niko mchana. Pardon. Tuendelee kuvyengine. Alors, kuna kwa bitu wenye usisawake mshambre. Bitu vya kufata wenye usisawake mshambre, usipimake visahabu. Ni madrape zile za mshambre. Ya kwanza ya maana, usisabu wake drape ya rouge. Usisahabu drape ya noir. Usisahabu vile vile drape ya blanche. Mimi nasema ya rouge, ya noir na ya blanche, soit ya beige. Ukakosa ya blanche unauza ya beige. Surtout ya maana unakuwa na zote mara moja. Na inakuwa ya mzuri, unayua maana ya zile couleur. Unayua maana ya couleur ya drape ya rouge. Ile drape wakati mimi naitia kukitanda inamaanisha nini? Wakati unatia drape ya noir kukitanda inamaanisha nini? Wakati unatia drape ya blanche kukitanda ama ya beige inamaanisha nini? Kitu ya kwanza, ndaanza ku drape ya rouge. Wakati yenyewe unatia drape ya rouge kukitanda, uko mwanamke ama uko mama, acha nikwambie maana ya ile drape. Ni wakati yenye uko kuma siku zako za mwezi, ni lazima ni deni utie ile drape kukitanda yako. Kama mama yenye yesa iko kuma siku zake za mwezi, anatiaka drape ya blanche tu kukitanda. Ce n'est pas bien, le mama, ce n'est pas bien. Soit tunatia noir, qu'est-ce signifie ça? Ulitia noir juu ya nini? Soit ulitia blanche juu ya nini? Ile drape ya rouge wakati yenye uko kuma siku zako za mwezi ni wakati yenye unaweza itia wapi? Kukitanda. Vile vile tunakuwa na drape make wakati unatia ile drape ya rouge kukitanda, bwana taiona na tajambia ni kusema hata kamatana na wewe paske uko kuma siku zako za mwezi. Me wakati yenye unatia drape ya rouge kukitanda, hauyue maana yake, unakuwa nitandika n'importe ka ou n'importe où. Non, ce n'est pas bien. Ya maana unakuwa na drape zenye zinakuwa unakuwa repasse, unazitia quelque part. Mwanamke ni tabia na nini? Na usafi. Pasipo ile dada, acha nikwambie kweli, ungali nyuma. Wakati yenye bwana anaonaka ile drape ya rouge, anafata jambia ni kusema leo hakuna kufanya tendo la ndoa. Na leo hezi kugusa kwa pana. Siku za mwezi ya mwanamke inatakiwa hata mtu mmoja asimguse, hata kwa bwanako asikuguse. Wakati kwa siku zako za damu, 3 jours, hata mtu na mmoja asionake ile damu yako. Tunakuwa vile vile na drape ya blanche. Drape ya blanche. Wakati yenye unalala kukitanda unavala sexy, ushatia kudrape kukitanda drape ya blanche, ni kusema wakati yenye bwana atakuona atasema ah, ni kusema yeye iko besoin yangu, iko na lazima yangu kimwili. Ah ah, niko mchana, nishafika mbali, nishafika mbali. Mengekuwa soir au classe avant tungeongea sa problème, mais parce que tuko mchana, mais mtanisamehe, mtanisamehe. Mimi najikazaka niongee mi kila kitu vile njo niko. Alors nilikuwa niko nakwambia niseme vile vile kuko kosa, tutarudia pa nyuma kidogo. Vile vile kuko kosa zenye we mwanaume unaweza fanyizia mwanamke, ule mwanamke haezi kwambia. Mimi nasema hivi, kuko kosa zenye unaweza fanyizia mwanamke, we mwanaume haiziweza kukwambia jume mfanyizia zile kosa. Ni kosa we utona kama haiko kosa, memuroho yake atayuake ni kosa. We mwanaume unaweza waza kama haiko kosa we binafsi kiroho, me lakini mwanamke kiroho atachukia sana, atachukia na nakuwa na matamaa mbalimbali paske ulimkosea. Surtout Surtout ni kushamba. Na kuko kosa yenye unaweza fanyizia bibi yako, atakuwa tayari kukuambia paske anakupenda. Mais kuko kosa yenye atakupenda namuna gani, haiziweza kukwambia. Va mama mutanitémoigner. Kitu ya kwanza, kitu ya kwanza, vadada na vamama mutanitémoigner, munifate bien. Kitu ya kwanza, hakuna mwanamke yeyote mwenye atapendaka afanye na mapenzi na mwanaume mwenye ko faible kutendo la ndoa, sote mwenye koko kiungo ya siri ya kidogo. Acha niwaambie kweli, aba ba mama na aba badada hawezi weza kubambia, paske akakwambia we mwanaume utona kama amekukosea adabu. Vile akakwambia yeye peke muroho ataona kama amekukosea adabu. Mia kumbe tuna ni kweli. Meacha sasa mie mwenye niko ku radio, mie Enock nibambie. Mwenye tabambiaka tatokaka wapi? Omwe nibambie kweli. Aba bibi benye muko naona, aba benye muko nalonga nabo ba garçon, banamuke presque vote njo wanapendaka omwe bordel ya moyenne ya bien. Ye peke ataigusako vraiment, naingiza kila kitu na iko mzuri na iko mroho mroho na iko kwa bien. Mais bila weye mwenye uko ka bordel kapata kapile kastilo. Ache badie quand même tunakuwa najiambia les garçons. Bon, tena kale ka bordel kidogo uko faible, unaona mwanamke hizo za kukwambia wewe utaona kama haiko kosa ama kama wewe amkosea pale jume kamatana naye me, lakini yeye ataona kia umemkosea. Andre mwanamke na mwanaume wa wapi ndio anasikia kabutamu ya tendo la ndoa? Acha nibambie réponse ni mwanamke ndio anasikiaka ya sana ta mehamuyaka yu sentiment mwanaume inakuyaka limoya, mea mwanamke ni saa yote. Tena mwanamke yeye anakuwa niko natosha ile versement kila, oh mon Dieu, kila wakati na kila siku. Tanisamee paske ni mchana, eh? Sitaongea kila kitu. Même si busiku ndio mimi naweza kudétecter vile vitu bien na sikili yake kitu haya. Alors kwe mwenyewe uko nanifata, uko mwanaume, nilipenda nikumontrer que ukapendaka bibi yako asikuachaki, ukapendaka mwanamke asikuachi. Badada mutaniambia kweli, nao macommentaires mutaniambia, na kuma message yenu mutaniambia, ndabafata tu na ndabasikia. Acha nibambie kweli, mwanaume ukasema, mwanamke ukasemaka kutoroki, kuko banamuke benye, kuko banaume benyabo anasikiliaka na kiungo kesiri haya kumbibi mwenye anakamatana naye maki kwanza yeye binafsi anajijua ke iko faible, sata kamatana utafata tosha mbegu ya uzazi pale pale, na jua lamuke tena inakuwa maproblème. Solution iko hapa, solution ni hii pomade. Ile pomade inanyorosha na inanenepesha na inaleta force. Kama kwako bordel ya moyenne, bibi yako haizi kuacha hata bikuwa ye. We njo wa kwanza unakazaka bibi yako, chéri tukamatane, chéri tukamatane, me kwenda ona haumalizake na 5 minutes epila uteneko mwanaume pomba, hata ukuwe pomba waye uko faible kutendo la ndoa, uko pomba karto. Acha nikwambie kweli, mwenye atakwambia atashuka mbinguni. Uko pomba wa namuna gani, lakini uko faible kutendo la ndoa, na tena kwako kabordele ka kidogo, hauko mwanaume, uko pomba karto. Mwanaume ni wapi? Mwanaume ni pale wakati yenye uko faible, wakati yenye uko kwa kiungo ya siri ya kidogo, Mwanamuke hizo za kuambia seme chéri kwako kakiungo kasiri bwa kidogo bwana weye ho hivi na hivi. Haizo za kukwambia. Paske ataona kama amekosea adabu na utaona kama amekukosea adabu. Mekosa yenyewe anaweza weza kukuambia wakati umemkosea ni wakati yenyewe vile nawe hauko namusikia mu parcelle kukote zote. Do hakuna bibi mwenye atapendaka bwanake akuye nashalewa epwila tena ule bwana akuye mupiga makofi. Imagine mama, imagine dada, bwanako anakuya nashalewa tena anakuya na kupiga makofi. Bomboka yenyewe ulipiga anakumwanga yoko, hamutakula. Eske utapenda? Atakwambia kweli na taitisha familia yenu iseme vraiment, ah, bwanangu unanifanyizia vibaya, niko namwambia lakini niko napenda tena nipige, iko nakuya nalewa anamwanga mboka, alors anawaza kama imefanya cha mzuri, tunamwambia me lakini anapenda nipige mboka yenyewe nishapiga tena hakuyuzako me anaimwanga tena nashalewa pombe. Bibi atakwazika tu, me natakwambia anaweza ambia na familia yenu. Meheziweza kukwambia manenda ambia familia yenu aseme mwanaume nu ama bwanangu iko kwako kiungo ya siri ya kidogo, soit kwako bordel ya kidogo, Soit iko faible, haezi weza. Mekitu yenye nasukumaka na babibi baende inje ya ndoa paske wanaonaka na nyie babwana kwako bordel idogo idogo, mwenye tabambiaka atashuka mbinguni amani. Solution ni pomade, pia twala hii pomade. Pardon, pia twala hii pomade. Hii pomade itanyorosha na inanenepesha kiungo ya siri ya mwanaume, inakufikisha kwenye ulikuwa unataka, centimetre yenye ulikuwa unataka, na tuko naitumia wenye biko mbali. Hii pomade ni $50, nouvelle formule originale. Na hii pomade haina maefe fulani. Mimi sikuwake na vitu ya kizungu. Ni vitu ya kishenzi. Ikuwe savo ni ya kishenzi, ikuwe glycerine ni ya kishenzi. Hii pomade ni $50, me mwenyiko besoin yake sitakatala kumsaidia hata na $45. Kuya itwala mbele ya wakati na ndakuexplique nayo kisha kufika kuku mikono. Kama uko mbali, niko naitumia wenyewe viko mbali, Goma, Kisangani, makotia kule Buta, makotia Madengaido, makotia ya kule Mambasa, makotia Komanda, Kasenyi, niko na batumia mapomade mbali. Make kama uko wapi mu RDC ndakutumia, hata kama uko mu RDC uko wapi itafika tu. Hii pomade ni ya bapapa, ni ya wanaume. Kama uko besoin ile pomade vraiment, na kwako unapenda kwako bordel ya bien, itakusaidia wewe peke unasema useme oui. Na nye ba mama, kitu yenye nasababishaka babwanenu banaenda nje ya ndoa, acha nibambie kweli. Kitu yenye inaweza sababisha bwana anaenda nje ya ndoa paske alikiaona ke bibi yake kovale anafungulana. Hakuna bwana mwenye atapendaka kwenda kamatana tu na bibi mwenye kovale anafungulana. Make sana fanyaka tendo la ndoa anaingia hayo kama alifika kule na sangapi. Ni vitu vya na kwazaka sana eh. Hii savo itakusaidia, itakureduire. Unakuwa bien, unakuwa sambikira. Unakuwa bien. Bwana wakati yenye anaingia mwana atatana kidogo.
RCM, Radio Communautaire.
Vile vile uko nanifata, hii sabuni itakusaidia kwe mama mwenye kuna masiku zenye ziko ovyo ovyo. Ile ni kawaida kwa mama, lakini il faut unajitunzisha. Hii sabuni inakusaidia, inatia siku zako za mwezi ku normal. Omuna kwa na jatandre useme mushakle 11 njo mimi naonaka, ama mushakle 10 njo mimi naonaka. Mko nanifata bien. Vile vile hii sabuni itakusaidia kwe mama ama kwe dada mwenye uko na probleme règle yako na lumaka. Maki wewe sako kwa masiku za mwezi unasikia kakiba vendre na luma. Hii sabuni ukaitumikisha itakusaidia sa probleme. Règle yako haitakuwa na luma tena. Hii sabuni ya kufata itakusaidia kwa mwenye kuna probleme ya usiki yake butamu ya tendo la ndoa.
Make wewe njo unakuwaka pale tu, uko pale juste ya kufaire satisfaire bwanako, vinaishia pale. Bo juu ni bwana, juu aliniowaka, juu tulilungaka, acha tu nimpatie. Mena usikie butamu ya tendo la ndoa ni sawa na bure. Sabuni ile. Ile sabuni ni 10,000 francs. 10,000 francs. Vile vile tunakuwa na glycérine. Tunakuwa na glycérine. Ile glycérine itakusaidia kwa wewe mwenyewe uko na problème, uko na mabuto, uko na matashi. Vile vile uko na mazimboro yenye banaitaka makucha. Uko na ile problème, hii glycérine itakusaidia. Ni bei moya na savon. Donc hii pomade tu ya wanaume njiko cher. Parce que ikakusaidia na imekusaidia éternellement. Na umekuwa vile, haimaanishi que nguvu yako tena itapunguka. Utakuwa umekuwa na force, nguvu ya kianaume. Bordel yako itakuwa imenyoroka bien gisi ulikuwa nataka. C'est pourquoi ni ya maana sana kuuza hizi maproduits. Et d'ailleurs kwa mama na kiazi kuta wenyewe biko na kiazi nunua. Tu ni bamolelea, iko na obligé airudilie, juu alifurahia. Hii sabuni inaleta mapwale kumwili. Unakuwa kwa mapwale sa mie. Acha nikuoneshe. Unakuwa kwa mapwale sa mie. Nijua kuna wakati unione, mais kumbe niko nakuonesha tu. Hii sabuni ukakuwa naitumia itakuletea mapwale za bien, unatereza. Est-ce que mko nanifata? Hii sabuni ninaweza kuexpliquer ikishafika mikono yako. Ama hii pomade mimi naweza kuexpliquer ikishafika mikono yako. Juu ba pirateur bashakuwa ba mingi. Kunye beme mko nanifata, sina mengi ya kuongea. Asiye shukuru ni kafiri. Mejikaze, shukurani ni ya maana sana. Unaweza nishukuru parce que tunabakilia humu na au moins na 20 minutes, mon technicien. 25 minutes. Tunabakia na 30 minutes, voilà. Tunabakia na 30 minutes ku studio. Tunatoka mu studio. C'est pourquoi ile 30 minutes tuigère, s'il vous plaît, ma appel na ma message. Kama kuna cha kuongea, ama kama nimekusaidia, ama kama nimekuongezea kidogo mkichwa yako. Mafundisho ni za mingi. Mathèmes ni za mingi. Tuko na thème ya kusema vitu tatu vyenye usiambiake mwanaume mwenye ya kuoa dada. Vile ndabafundisha kavyo, msiogope. Ya maana mwendelee kukuwa nafata masheni zangu za YouTube. Ikuwe TikTok utafata, haina mbaya. Utapata mafundisho zaidi. Vile ubane fréquence ya émission itakuwa ya maana sana. Tuko na thème ya kusema vitu tatu vyenye usiambiake mwanaume mwenye hauyaoa. Mwanamke mwenye hauyaoa kaka. Maki kuko vitu vyenye hata umpendi aye usimwambiake. Vile vile kuko vitu tatu vyenye we dada usiambiake mwanaume mwenye haya kuoa. Hata umupende namuna gani usimwambiake. Est-ce que mko nanifata? Alors, inaweza kuko nanifata, s'il vous plaît. Itakuwa ya maana, matelefone déjà ziko mu mikono. Unaweza andika message ama unatuma signe de vie, haina mbaya, ndakujibia bila shaka. Ukapenda uniite, soit kama uko besoin ya kitu, kamata numéro yangu. Numéro yangu ya Airtel iko 09, na ile numéro njo ya WhatsApp. Mimi naanja cette fois-ci ku ya WhatsApp. Ukapenda hata nikusaidia ku problème yenyewe uko nayo, ni wakati bora yenyewe unaweza niandikia message ama unaniita. Nisijangire émission mie peke, hapana. Na unaweza ongea, haina mbaya. Kama umeshukuru kwa kipindi ama kama nimekusaidia ama kama uko na cha kuongeza, unaweza ongeza, sans problème, kila kitu inaenda mzuri. Numéro yangu ya Airtel na njo yangu ya WhatsApp: 09 95 97 94 23 kumwisho. Niseme 09 95 97 94 23 kumwisho. Ile njo numéro yangu ya Airtel, na ile numéro iko ku WhatsApp. Ukanitafuta kama uko besoin ya maelezo zaidi, sote kama uko besoin ya conseil, unauliza kwa ile numéro, ndakujibia sans problème. Niseme numéro yangu ni 09 95 97 94 23 à la fin. Ile ndio numéro yangu ya Airtel na njo ya WhatsApp. Kamata sasa ya Vodacom. Numéro yangu ya Vodacom ni 083 35 88 240, 083 35 88 240. Nishabambia niseme niko contre na kunibipe, sipendake mabipe mu émission, s'il vous plaît. 083 35 88 240. Mnanje tia njo kuma telefoni zote. Alors mimi nakosa kama décrocher wapi juu muko na katana. Mwite njo mwe moya, s'il vous plaît. Usinibipe kama una unité, uza unité uwiti. Kama unachakuliza unauliza sans problème. Comme ça kila kitu ende mzuri. Ya maana numéro njo ya maana. Ile numéro ni dawa na mafundisho. Kwa kuwa na ile numéro vraiment kila kitu itakuwa na imekuwa mzuri. 083 35 88 240. Avant nisome hizi mamessage zenu, nilipenda nikukumbushe kuhusu rendez-vous ya séminaire kubwa ya séminaire, na ile séminaire itakuwa le 5 janvier. Le 5 itakuwa pa kwa espace Hewa Bora hapa ku quartier ya Hoho. Niseme ile séminaire itakuwa le 5, le 5 janvier itakuwa pa kwa espace Hewa Bora hapa ku quartier ya Hoho. Na ile séminaire hakikisha ke hautaikosea ta kidogo. Kandi kuseme tu sikosi KAKA ENOCK, itakuwa kitu ya maana. Utume message yako nisome sans problème.
Cet appel sera facturé sur votre compte.
Problème ya réseau na réseau akumbe njo iko naacha, njo maana muko na katana. Alors ukakuwa na bahati unatuma message inafika ndaisoma. So tukakuwa na bahati unaita numéro napita itakuwa ya maana. Mais numéro zangu tu njo zile. Comme ça kila kitu inaenda mzuri. Acha nisome message ya kwanza. Wanasema bonsoir, bonjour KAKA ENOCK, merci sana na émission. Sikusikia valeur ya drap ya noir, pardon ya mbi. Yo hakusikia kwe. Nilita ya couleur ya noir kwe. Kusa sikuitaya. Sai, muko na katana s'il vous plaît. Ma message akose nichunge zanje ingia. Mais kabisa ma message zinakuwa zengi zaidi ya zengi. Alors mon technicien, avant nisome hizi ma message, utanimezesha mate mwa kidogo mwa ile chanson yetu ya Planète des Amoureux. Kila kitu na iko naenda mzuri, itakuwa ya maana. Usibanduke kumkuki, ni wakati bora yenye mimi naweza kusaidia kwa problème yenye uko nayo. Juste nisome hizi ma message zenu juu kila kitu ende kwa nafasi yake. Allo? Oui.
Bonjour.
Bonjour.
Ni Salomo kutoka Mongbwalu. Sasa nitafaa hivi nipate ipo maji.
Va Mongbwalu niko na batumia pomade, unatuma franga ku numéro yangu inakufika ko pale Mongbwalu sans problème. Batu ya Mongbwalu nisha basababu wa kumbe. Batu ya Mongbwalu niko na batumia pomade. Ba mingi ba Mongbwalu niko na batumia pomade. Unatuma franga zako, hizi manimero zangu zote unaweza zituma kwa franga, haina mbaya. Iko ya Vodacom, iko ya Airtel, ya Airtel iko kwa Airtel Money.
Na ya Vodacom iko ku M-Pesa. Unatuma franga mena kutumia ku voiture usate ku moto inakufika ko pale kwenye huko. Muko na itia limo ile njo problème vraiment. Acha nianje décrocher huyu. Oui, allô?
Bonjour.
Bonjour.
Hapa ni kaka Lisi toka Kindia.
Anja zima radio nyiko pembeni jiko napiga retour huku ku micro.
Nilipenda uniambie sipokuwa jalousie inawaka amour.
Aha.
Paske niko na sheria yangu make tushakolokana tuja jalousie.
Pole pole, usiogope, mimi nakuongoza tu, kila kitu inaenda mzuri.
Sawa kaka.
Ndio. Mesikia? Washa korogana juu ya jalousie. Acha nikwambie kweli, mapenzi tu inaendanaka na jalousie. Kwa mtu mwenyewe anaweza kutilia kunakuwa jaloux. Aha. Wivu inakuwa. Wivu inakuwa. Acha niwaambie kiukweli. Alors, avant nibajibie kuzile problème zenu, nilipenda mo technicien unimezeshe mate mwa ile chanson ya Planète des Amoureux. Ma mpele nundazipokea après pardon.
Usikose kufuata kipindi hikyo.
Planète des Amoureux, ufuate sote radio naye kaka Enoke.
Hello Beat on the track.
Nakubembeleza usilale, we usilale, muda wa kipindi umefika, fungua redio yako. Planète des Amoureux ni kipindi kizuri sana, kinatupa mafundisho, siwezi kulala kama sijakifuata. Yainuka ubarikiwe kwa kufunza wapendanao, uzidishe, usilale tafadhali, ufuate redio yako. Planète des Amoureux, kipindi kyako, kipindi kyako, kipindi chetu sote. Planète des Amoureux, kamwe hatutasahau. Planète des Amoureux, kipindi kyako, kipindi kyako, kipindi chetu sote.
Hiki kipindi kiko kwa ajili yangu mimi nawe. Usifungue radio, fungua usikie, maana hiki kipindi kinanihusu, kinakuhusu. Ufate sana, utasikia mashauri yaliyomo. Anatupenda, ndio maana anatufundisha kuboreshana. Yeah. Inuka kaka, tunakupenda. Wewe ni wetu, ni wetu, ni yetu kipindi. Yeah.
Kwa mafunzo ya mapenzi, Planète des Amoureux iko kwa ajili yetu. Ugomvi wa unyumba ukome, ukome, ukome. Yainuka ubarikiwe kwa kufunza wapendanao, uzidishe, usilale tafadhali, ufuate redio yako. Planète des Amoureux, kipindi kyako, kipindi kyako, kipindi chetu sote. Planète des Amoureux, kamwe hatutasahau. Planète des Amoureux, kipindi kyako, kipindi kyako, kipindi chetu sote. Usikose kufuata kipindi hikyo. Planète des Amoureux, kipindi kyako, kipindi kyako, kipindi chetu sote.
Hello Beat on the track.
Voilà, merci beaucoup Papa Jassi. Mwenye kuna niweka ngani naye papa YouTuber mwenye kuna ni filme kwa hiyo wakati. Alors, ni wakati bora yenyewe unaweza ita sasa apele Mwenye iko besoin inaweza kuwa uko hapa Bunia, kama hauna wakati sahihi, uko na franga mais hauna wakati ya kunikuta ku radio sahihi, unaniambia kwenye nikukute, mais utanilipia taxi kwenye nikukute juste nikuletie pomade kwenye uko na ndakuletea usa problème. Mekumbu kwano kwa pa Bunia, meka mko mbali vraiment na ndakutumia njo ku voiture soit ku moto inakufika hapo. Allo?
Narejelea.
Oui.
Mimi nasema hivi, nashukuru sana kwa kipindi. Pendaga sana kabisa kwa makoseza bima jengo.
Asante kushukuru kaka.
Sasa nimetaka sema hivi.
Aha.
Hii thème yuko kufundisha sasa hii. Mimi nifurahia sana.
Unaifurahia
sana tena. Alors mimi na préfère kabisa ungetusaidia hata mwakati ya busiku, kama mtu na bibi yake, mtu na bwana yake kukitanda bo. Mwenye bote profiter mesani kwa mkazi, yeye kwa nyumba, imekuwa matata.
Vitu vinaenda kuwa hatari. Make kesho mardi usikatalake fata kipindi kuanzia 22h juste à Xita. Kesho mardi. Ndio, ama kesho mchana usikatalake fata tu kwa même fréquence 93.5.
Nakifataka sana na jana tulifata tu.
Ok, merci beaucoup.
En tout cas, na préféré de préférence unarejelea thème kabisa, itatusaidia sana.
Asante, Mungu akubariki sana baba.
Ndio, na ubarikiwe sana.
Merci beaucoup.
Mchana mwema.
Voilà. Anashukuru, merci beaucoup. Alors, unaweza ita kila kitu ende mzuri. Unaweza niita, munaandika message nikusaidie pengine ku problème yenye uko nayo. Ndakusaidia bila shaka. Kila kitu iende kwa nafasi yake. Numéro yangu iko 083. Ile njo ya Vodacom. Numéro yangu ya Vodacom iko 083 35 88 240. 083 35 88 240. Niko mwe mu 633 SMS non lus. Alors zenye ndasoma basi na njo zile tu. Allô? Pole pole. Message zinakuwa za trop, unajikaza unaita soit kama uko na unité, unajikaza unaita kila kitu ende mzuri. Numéro yangu ya Airtel iko 09 na njo ya WhatsApp iko 09 95 97 94 23 à la fin. Je dis bien 09 95 97 94 23 kumwisho. Oui.
Bonjour.
Bonjour.
Bandugu kaka, malizilia masignification za nani za madrape.
Usiogope. Akumbe nilisahau bumoya.
Ni sawa nore.
Sawa, usiogope, kila kitu inakuwa mzuri tu parce que tunabakia mwe na quelques minutes.
Okay, sawa kaka.
Très bien.
Merci kwa mafundisho kwanza.
Asante kushukuru. Ushanunua sabuni kwe?
Nilikuwa na franga hivi kumkono nikakuitaka ukadala kufika.
Pole pole. Rendez-vous ya séminaire iko le 5 ku janvier.
Ili mimi siwezi kosea hata kidogo.
Kweli?
Siwezi kosea.
Il faut natayarisha msheri msikose.
Ii, unashinda naye.
Pole pole, Mungu atasaidia tu. Jasiko hapa.
Sawa, bonne journée.
Merci beaucoup.
Sawa.
Allô?
Allô, ile pomade sasa namona kane adresse nini wewe unapata kwa ile kane.
Adresse unabana taximan useme akupeleke ku Epo ku Radio Maendeleo. Jua maelezo zaidi unakuya siku na expliquer zaidi ku radio jua ba pirateur.
Ah.
Ndio.
Sawa sawa, pale unakuwa tu ukane pale hivi pata mkia pata kata kufika juu leo mimi sina kwa na franga.
Merci beaucoup pale mimi nakuchunga tu.
Okay.
Merci beaucoup. Kunye wanaume benye muko besoin pomade ukietwala kombio na ye kushi yako. Nimekwambia isiene 16h na huyu afika hapa parce que 16h na kwa kananisha enda. Allo? Mimi nabakilia na pomade ya watu 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 personnes. Dès que zile zitaisha, prix ya pomade inapanda bei. Elfu na ni tuseme nitilia yangu pembeni mimi nakia etwala. Allo? Ah. Mimi nishakosa kama hizi ni manimero gani zezi kunakuwa na nita ta. Mko nasemea mzungu. Allo. Hizi ma message zenu munirusie va mapele mpime stope kidogo na mimi nipime soma kwa hizi ma message. Juni za mingi. Vodacom niko mu 600 quelque. Airtel niko mu 300 quelque. Surtout ici à Ituri tunatumisha Vodacom sana. C'est pourquoi za Vodacom zinakuwa za mingi. Alors mimi naona ke mko ba mingi, c'est vrai mko nanifata. Mais maana munatimiza na munatia pratique kubenye niko nafundisha hapa. Bonsoir ma radio, bonjour njo, pas bonsoir. Bonjour ma radio, lakini aha, nisoma message ya chini chini. Bonjour kaka yetu Enoke. Mie niko na sheria yangu moya, lakini misia onaka ye meye njo ashaka niona. Basi nifai je? Ananipendaka tu na ananiambiaka kule 22 9e mois itakuwa présentation kwetu. Sasa mimi nabambiaka niseme kupendana na mtu mwenye hauyaonaka ni mbaya. Ifo nakwambia kwanza ile kitu. Usiendeleake kupendana na mtu ama kufanya naye mapenzi mtu mwenye huyu ya maana ome munaanja onana kila kitu inaenda mzuri. Kama ni présentation inatakiwa, c'est vrai munaanja onana. Présentation inakuwa kulimwa bila mpaka tu yote ku téléphone, no? Pana quand même. Allo? Oui.
Mshalamuka pale, mshalamuka kule bien.
Ndio.
Pale sawa.
Ah. Nao ni salamu. Hey. Basi merci beaucoup. Mungu akubariki na wewe vile kusalamu. Bosa kaka Enoke, hapa ni Olivier kutoka Lengabo. Mimi nafurahia sana kuile mafundisho yako. Umeniongezea kuhakili ya mapenzi. Merci beaucoup. Vile njo. Yonasema baroma message zenu hizi zinakuwa za mingi. Zinakuwa za mingi. Hapa ni Joele tena na mie bibi yangu alitokaka tu vile kwangu depuis aliendaka kwabo mpaka leo hayarudiaka. Nililalaka tu fasi ya kilio wakati nilifikaka tu kumugini anasirika na akaendaka ti leo hayafikaka tena. Kitu yenye meneza bambia ulimulaga ke unaenda lala kudei mwepila ashirike pourquoi? Ni kusema kuko mwingine mtu mwenye alikuwa kanaongea naye, hakuna bia mingi venye sie tena tunaweza waza. Hakuna bia mingi venye sie tunaweza waza pana. Chenye tunaweza waza tu ni chele, ni kusema aliendaka kwenye mwingine mbwana. Ulimulaga. Ulimulaga. Pengine nawe kama uliendaka haumulage, ile njo problème. Ni kusema problème iko kuwe kama hukumulagaka. Inatakiwa bibi wakati unalala nje, wewe bwana unalaga bibi. Na njoo inakuwa ya maana. Mais lakini unenda nje na haulage bibi yako. So tunalala nje quelque part, haulage bibi yako, bibi yako unamulalisha mwasiwasi. Na tanja kuwazia vya mingi venye hakuwazia yake daye. Mko unanifuata kweli? He. Alors Vadada musha négocier sana maana ya drap ya noir. Mchunge, mina bakumbusha, mina ba. Allo? Mon cher, kuko numéro moya hivi miko na niti kuna simia mu bazungu, alors kuna kuwa nguvu. Bonjour, mafundisho napita bien sana kwesiemba dada ni mie Estor. Merci sana noire hauya sema ye na sie. Ingakwe. Mina yua maana macouleur ya madrap za mingi. Mina yua maana macouleur madrap ni za mingi. Ni za mingi sana ta. Alors macouleur ni za mingi. Mina yua maana za macouleur za. Muko prêt nitaye couleur ya noir? Bonjour kaka, sasa mie siaka nyonyesha lakini maziba yangu isha anguka. Oui, c'est normal. Haimaanishi kiwa kunyonyesha tu maziba kinaangukaka. Hapana, c'est normal tu. Oui, allô? Oui, allô?
Halo.
Oui, uko en direct, tuko nakufuata, ongea. Basi, mimi nakuraccrocher juu hauongee. Ni juu muko nakataa na ile vile vyote. Bonjour kaka, sasa mie siaka. Nimekuelewa déjà. Muko naitia kwa matelefone zote, ile njo problème. Imagine zote wakati yenye munaitia kwa zo hivi inakuya kuwa fujo. Nakosa kama ni décrocher wapi? Funa nje décrocher. Allô? Oui.
Sana.
Aha.
Njo kama ndapasha pata nini wapi? Wapi?
Unanikuta adresse si niko nata, hauya bana adresse kwe.
Misala mimi naingia kwa émission.
Unabana taximan useme akupeleke ku Epo.
Pardon?
Unaambia taximan useme akupeleke ku Epo. Ukishafika hivi ku entrée ya Epo unaingia mu clôture, radio iko kutu mu clôture, unafika hapa ku radio useme mimi natafuta Enock, mimi nakuwa na niko hapa.
Njo tu walipa franga ngapi?
Iko $50, mais tuko mu promotion tu kidogo, $40 unaibeba.
Bien sana, bien sana.
Merci beaucoup.
Okay.
Tukuchunge. Uko na telefoni ya matusha, acha nikuraccrocher. Telefoni ya matusha kudécrocher. Allô? Aha. Numéro yako kwa WhatsApp inaisha na... Mulikuwa nakatana na mwingine, s'il vous plaît. Inaweza kuwa ni mara ya kwanza kunifata. Jina yangu bananitaka Kaka Enoki. Kaka Enoki. Ile njo jina yangu. Na hatuna wakati tena ya mingi mu radio, hapana. Technicien anatupatia tu 5 minutes. 5 minutes ya gérer. Aha, mwa ile 5 minutes ndakurappeler tu kubya mwisho mwisho kuhusu ile couleur ya drap tout simplement. Couleur ya noir ukaitandika kukitanda, ile couleur ya noir inamaanisha sina furaha muroho. Donc inaweza kuwa pengine bwanako alikukwaza, haimaanishi ke mutalala kwa ile drap mpaka kucha, hapana. Wakati yenye unamsamehe, unaweza tosha hata ile drap kukitanda mwa ile busiku, unatia blanche. Ni kusema inaonesha ke umemsamehe hata kama hauongee mkinywa. Mais wakati yenye unaendelea kuwa na ile kishirani, unakatalia kwa ile drap, kuko wakati yenye mbwana anaweza négliger kulala na kule drap. Ni kusema ile drap ya noir na ya rouge hazitandikiwake n'importe quand, mais ile drap ya blanche na ya mauve njo yenye inaweza kuwa na tandikiwa n'importe quand, soit ya beige. Et voilà. Ile njo inaweza kuwa natandikiwa n'importe quand. Est-ce que mmenifata kweli? Sikuwa kina ile habitude ya kuwa natandika n'importe quand drap ya rouge ukitanda ama ya noir. Ce n'est pas bien. Surtout yenye unuza mapere za mingi ni za blanche. Est-ce que mko nanifata?
Alors mwa hii 4 minutes yenye tungali nao mu studio a gérer, nilipenda nikugusie tena mara ya mwisho kuhusu hii pomade. Tuko na pomade ya wanaume, na ile pomade inanyorosha kiungo ya siri ya mwanaume na inanenepesha na inaleta force. Kunye venye mko kwa bordele idogo idogo yapata ibike yapata kapile, me hii pomade itakusaidia, itanyorosha bordele yako na kwa koboro ya bien. Ah. Bila kunye venye mko kwa hidimi hidimi. Sitaongea vya mingi juu ni mchana, nimegusia kwa tu yulu yulu. Ile pomade ni $50. Mem promotion unakuya itwala na $40, mimi nakupatia usa problem. Haimaanishi kana pomade vya mingi. Ni kapomade tu kadogo, mekiko na ni kageo kenye kiko na force. Ni pomade ya kishenzi, haina effet fulani. Ile pomade ukia itwala hapa ku Radio Maendeleo, unabana taximan useme akupeleke ku Radio Maendeleo hapa kuepo, utanikuta mimi nakupatia usa problem. Vile vile tunakuwa na savo. Hii savo ni juu ya bamama na badada. Hii savo inasaidia wale wenye biko na problemu ya kutosikia butamu ya tendo la ndoa. Uko na probleme hausikiake butamu ya tendo la ndoa, ukatimizia hii sabuni itakusaidia utanja sikia butamu ya tendo la ndoa. Savon Virginity itakusaidia kwa mwenye uko na probleme regle yako iko douloureuse na lumaka. Kama regle yako na lumaka, ukatimizia hii sabuni, regle yako haitakuwa na luma tena. Vile vile hii sabuni itakusaidia kwa dada mwenye kuna probleme siku zako za mwezi na badilikaka ziko ovyo. Ukatimizia hii sabuni itaranje siku zako za mwezi inakuwa ku normal.
Libala,
Hii sabuni itasaidia kwa mwenye uko ovale, kwa mwenye unafungulana. Ukatimizia hii sabuni itakusaidia hautafungulana tena sana. Hii sabuni bei yake ni 10,000 francs. Mwenyiko bezu ya pomade ndio mwenye atanitafuta. Mekule mwenye atasema sema iko share, unaacha, utapenda utafuta hautaipataka tena. Ah, niko na imani mwenyiko na akili ndio mwenye atakuwa na hii pomade. Omuna jikopesha quelque part, il faut mna kuambia kweli. Unabana taximan useme akupeleke ku epo ku Radio Maendeleo, utanikuta hapa sa problème. Allo? Pole pole. Kamata nimero zangu mara ya mwisho na niko natoka mu studio.
Femme, soyez soumise,
Nimero yangu ya Vodacom.
c'est la
Nimero yangu ya Vodacom ni 083 35 88 240.
aime ta femme, l'éternel.
083
Mon frère, ta femme, ainsi dit Jéhovah.
35 88 240.
L'amour n'a pas de coût, n'ose plus mon frère.
083 35
L'amour n'a pas de n'ose plus mon frère.
88 240.
L'amour n'a pas de n'y arrive pas.
Nimero yangu ya Airtel ikamate njo ya WhatsApp.
Libala o, mokano.
Nimero yangu ya Airtel ya WhatsApp iko 09 95
libala, libala.
97
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
94 23 kumwisho. 09 95
Ono toye na libala ya ndeko na biso
97 94
gorille te.
23 à la fin.
Jamais. Libala ekelami mpo na mutu oyo akelami na elilingi na Nzambe, lokola yo mpo oza koyoka ngai, me mpo na nyama te.
Allo, pole pole. Jina yangu ni Kaka Enoki. Jina yangu ni Kaka Enoki.
Mpo na banyama nde ekobo, bango bavivaka na ekobo.
Ile ndio jina yangu.
Jamais nyama akopesa dot ya moninga na ye, to ngulu akende kopesa dot na Njili mpo na mwasi na ye mosusu.
Unaregistre kwa ile numero useme Kaka Enoke. Zile ndio numero zangu. Kapendo nitafute, kuna maelezo zaidi kuhusu mafundisho, kuhusu maproduit na utazipata sa problème.
Ngulu aza na Njili kuna alongwa Bandal kaka mutu sosola.
Allo? Oui.
Ma soeur soit soumise,
Ah.
ma soeur soit soumise à ton mari, ainsi dit l'Éternel.
Zima radio yenye iko pembeni s'il vous plaît. Wakati yenye munaita unanja zima radio yenye iko pembeni.
Faites attention, ma soeur.
Rezema hatuna wakati tena humu. Tuko humu deja na 0 minute. Hapa tuko naiba technicien. Alors,
L'école nous apprend
inaweza kuko na Ay, ay, ay.
Égale 2. Mais la Bible me dit, 1 plus 1 égale 1.
Allô?
La science nous apprend 1 plus 1 égale 2.
Allô? Oui, allô?
Mais la Bible me dit, 1 égale 1.
Bonjour.
Je serai pour Jésus qui dit la vérité.
Problème ya connexion. Basi wakati yangu inaisha mu studio. Jina yangu bananitaka Kaka Enoke, Planète des Amoureux. Kaka Enoke, Planète des Amoureux.
Ndeko moko oyo atunaki ngai, alobi: "Frère Patrice, est-ce que ntango tobinaka wana na bafete ya mariage, tokosala mpe échange ya basi?
Rendez-vous ya séminaire. Allô? Oui.
Nazwi ya camarade na ngai, napesi ye, nazwi ya ye, ye azwi ya ngai."
Problème ya connexion. Uniite après émission et puis là tuweze kuongozana mzuri.
Nalobi te, eza propre te, esengeli te, po ete tolo ya mwasi ya bato etutana na tolo na yo mobali mosusu, eza respect te.
Jina yangu bananitaka Kaka Enoke, jina ya kipindi banaitaka Planète des Amoureux. Kipindi ya conseil, kipindi ya mafundisho. Ni kipindi yenye tunaekiraka idées zote, uko dada, uko papa, uko kaka, tutakusaidia sa problème.
Mpe yo kopesa ye mwasi na yo, eske oyebi makambo bano oyebisa ye na litoi? Oyebi yango, okosutuka.
Mwenye alikuwa ku cabine technique banamwita Jasiru Mbata.
L'école nous apprend 1 plus 1 égale 2.
Nilikuwa naye mo cameraman même temps youtubeur banamwita Papa Sisilema, mtu ya maana sana, mtu ya mbele mbele, mtu ya kilo, tunakupenda sana.
Mais la Bible me dit 1 plus 1 égale 1. Je serai pour Jésus qui dit la vérité. Yeah. Libala o mokano
Asante kwa kazi. Mimi nashukuru sana vraiment parce que na ushajitoa kwa ile kazi. Sema vraiment acha na mie tu kuhusu filmage nijitoe.
Yango wana nakumisaka Nzambe.
Papa Sisilema, coup de chapeau.
Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: "Attention", parce que tozalaki na miso na bato.
Vile naye Papa Jasiru Mbata tunabasalimia sana. Mimi nawazia ke muko branché, mulikuwa limwa na mie vile malize pamoja na mie.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi: "Keba, frère."
Acha basi tu selon kawaida ya kipindi tumalize kipindi na maombi, itakuwa ya maana sana. Asante tena sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema. Tazama tunafika mwisho wa kipindi. Ni kwa mapenzi yako, si kwa mapenzi yetu. Bariki kila mmoja ambaye alikuwa anafuata kipindi, uweze kumsaidia kwa maneno machache mambili matatu, na niko na imani kwamba imemsaidia. Hatuna mengi ya kukupa, lakini mwenyewe tunategemea kwa kila kitu na kwa kila jambo. Programu zote ambazo ziko mbele zetu tunaendelea kuzikabidhi mikononi mwako, tupatie force. Ikuwe programu ya séminaire kwa hii janvier le 5, tunalika présence yako mwa mkutano e Baba. Patie auditeur force, patie udada force, patie upapa force, kusudi aweze akasacrifier tena siku yake kusudi afike kwa mafundisho. Acha basi tu tuendelee kuomba machache kupitia ni mkombozi wetu Yesu Kristu. Amen. Voilà, merci beaucoup. Nilikuwa naye Papa Jasiru Mbata na rendez-vous ni kesho. Rendez-vous ni kesho. Rendez-vous ni kesho. Tena kuanzia 10h mpaka 12h. Kuanzia 10h mpaka 12h. Kama uko besoin ya mafundisho maséminaire, unaingia mu YouTube, unafaa recherche, unaandika Kaka Enoke Planète des Amoureux. Unaandika Kaka Enoke Planète des Amoureux, utaona maséminaire yangu zitajitenga pale, maémission, mavisuels ziko pale, mafundisho mako utazifata mzuri.
Libala nde lipamboli. Mingi bazosouffrir na mabala parce que akotaki libala wana mpona conseil ya bato,
Donc kila kitu naiko bien. Acha basi nikutakie ufuasi bora wa Radio Communautaire Maendeleo 93.5, nikisema inshallah.
atunaki Nzambe te. Bayebisi ye: mobali wana ayebi ndenge balengelelaka basi, ndima. Lelo atikala na bana mibale na maboko, mobali akima, azoregretter. Mpo na nini? Parce que olandaki conseil ya bato, landa nde ya Nzambe.